Kuwa msingi wa familia.
Hapo ni sawa tu.
Umekula nini jana?
Nimemwona Fidelina.
Yaani Unaweka kwa kulipiza mabaya kwa mabaya, mema kwa mema.
Yaani hizo ma exercise mimi sikusikia kitu kabisa.
Hakusikia tena wewe?
Ndio. Ndio maana mimi nilikuja moja kwa moja
Yaani kaka, fujo zako ndio zinasababisha ushindwe hii kitu hapa. Mimi nilisikia vizuri kabisa na nimeweza, imekuwa bomba.
Hata na mimi sikusikia.
kwa sababu wewe una akili na unadhani kama mtu ana akili kama wewe.
Sio kusema akili.
Basi tufundishe.
Sio kusema akili, wanafundisha kila mtu, wanatufunza.
Yaani unaona hata na ulisikia hapa pia hapa na ulisikia.
Tufundishe.
Haya itakuwa ni fujo zenu tu.
Najua hiyo siku tulisumbua sana.
Yeah.
Ndio maana mimi nilikuja moja kwa moja ili sijui mnielimishe vizuri ili nami pia nipate kujua hapa kunaendaje.
Hata na mimi.
Ndugu zangu, unajua kwa muda huu nina raha kwani mmechenzi hiyo yali yenu ya kusumbua darasani.
Hata nami pia yaani nitakuwa taratibu kabisa.
Safi kaka.
Yaani dada yangu, yaani sijawahi kuona kabisa. Yaani leo umeng'aa sana.
Haya.
Yaani umeng'aa kung'aa.
Ni tabia yangu.
Yaani kama ukacha gari hapa. Unavokaa hapa, eh? Unavokaa. Yaani unaonekana kama huu unaenda kufanya harusi dada yangu. Ndio hivyo. Ndio hivyo kabisa. Eh? Mimi najisomea somea kwa.
Ni mambo ya busara sana.
Ah.
Nafika machelewa kijana, kuliko ni nyumbani.
Yaani usubiri kwanza. Surprise. Yaani surprise kama kwa. Alafu vijana.
Hmm.
Yaani hapa nimekuja na maswali ila nataka myajibu gizi nilivyouliza. Nasikia.
Maswali.
Yaani nina ndugu yangu kijijini. Ndugu tena wa damu. Alafu yani wakati tu nilianza kusomea huku mjini, yani ameanza kuwasumbua sana wazazi, anawasumbua eti na mimi nataka kujielekeza mjini ili niende kusoma kama vile mdogo wangu. Alafu mimi najiuliza, yani kuna utofauti gani eh?
Utofauti gani?
Yaani kuna tofauti kwa sababu huko yaani
Hauna utofauti lolote kaka. Unaona huyu profesa wetu Desmond anatufunja hapa. Yule alisomea kijijini.
Hapo ni sawa tu.
Mambo ya shule ni kuyafata kwa bidii. Akisoma huku kijijini itakuwa ni bomba. Akikuja hapa ni bomba tu.
Joan, kwa nini ulijitenga na wengine?
Yes. Niko safi.
Uko safi tu kwa tabia zako, kwa jinsi nakuelewa hivi. Nadhani una stress.
Hapana kaka yangu, niko sawa.
Niambie ukweli tafadhali.
Kaka yangu, mimi sitaki mambo ya shule, mimi nitaacha shule.
Never. Kwa nini? Yaani babako pale minister, yaani ana pesa, mna vyote. Yaani kwangu mimi hapa wazazi wangu ni bakabwela, yaani najifusi tu kuja shule, na nakwambia hivi, jikaze tu na mambo ya shule. Future ya kesho ni wale ambao wanasoma. Fatana na mambo ya shule tu, utakuja kifaulu step by step, utakuja kifaulu tu.
Asante kaka yangu kwa ushauri wako, nitajitahidi.
Pale safi, tujielekeze darasani.
Marahaba.
Safi.
Kaka, kuna nini?
Unawazia nini kwanza?
Hamna lolote. Kusema kweli, yule msichana ambaye amepita hapa, kwa kweli nimempenda sana.
What?
Yeah, nimempenda sana.
Acha mambo ujinga. Tumekuja huku kusoma tu, kuja kwa mambo ya kutafuta mademo.
Ya, hilo najua. Si mambo ya ujinga. Unajua wakati mtu anapenda, mi sio tabia yangu kupenda watu, lakini Mimi nimempenda yeye.
Umefikia umri wa kupenda pale wewe.
Najua
Achana na mambo ya wanawake.
Mimi gisi nilivyo hapa nimempenda tu.
hata kama fatana na shule.
Fatana kwanza masomo. Kumbuka tumekuja kusoma.
Ndio, najua tumekuja kusoma, lakini waga wakati watu wanasoma, si kusema kwamba watu hawapendi, lakini mapenzi yanakuja tu, yanajileta.
Mzazi haiwezi akafurahi kitu kama mwanae kufeli.
Kama mnanishauria pale, naona kama ni shauri na ninaweza fuata mapenzi nusu, nifuate shule nusu, unaona vitu kama vile.
Never. Nakwambia hivi, yani mambo ile weache kabisa.
Yaani ukifata vitu viwili wewe utapoteza vyote.
Unaweza kumtongoza leo unajienjoy, lakini kesho utalia.
Napenda kila kitu, shule pamoja na mapenzi nayapenda yote.
Haya, shauri yako.
Tukusikilia huruma sana, ila mshahara wa dhambi ni mauti.
Unavyo imagine, yani na imagine jinsi alivyopita hapa. Mrembo kweli kweli. Lakini shauri za wale ni kama nzuri. Lakini namjua Yakobo pale ni mkorofi sana. Yule anaweza nikataza. Najua kama paka. Yaani paka anajionyesha kama ni mpole, lakini ukimpapasa najua gesi gani yeye mkali. Na mimi najua Fredi pamoja na Yakobo wanaweza shauria mtu, lakini wale wajanja sana. Wanaweza jifanya wananishauria, lakini wale wanataka kwenda kumtongoza yule mwanamke. Na mimi ni wahi haraka, kwa sababu nikichelewa hapa nitampoteza.
Tuna somo ambayo inaitwa history. Kwa history juma jana tulikuwa tukiongelea nini? Alafu kama vilivyo mnavyojua historia ya Kongo, DRC ilipata namna jinsi ya kujitegemea yenyewe ama ambayo tunaita utegemeo de ende, yani kujitegemea, yani tunaitaka the independence, ndo ambayo yani uhuru wa Kongo tuliupata kwa mwaka Tumesema huu ndio mwaka ambao DRC ilipata uhuru wake. Sasa nani atausoma?
1960.
Huu ndio mwaka, ilikuwa kwa mwezi wa Juni, yaani mwezi wa 6, na ilikuwa kwa siku hii. Utaisomaje? Asante. Huu ndo mwaka, huu ndo mwezi na hii ndo siku. Je, Aisha akasemaje kuhusu mwaka wa uhuru wa DRC? Haupo serious? Haonekani kama mtu ambaye yuko darasani yuko nafuata ile ambayo tunafundisha. Sijui kuna majanga ambayo ziko nyumbani zinakusumbua, sijui una mambo ambayo yanakusumbua. Tuko huko, tuko darasani huku unafikira zako mahali pengine, nini ndio linakukumba sasa? Akumbe upo darasani, wengine uko wanajibia kwako, unafikiria mambo mengine. Unajisahau kwamba ulitoka kijijini kuja hapa mjini kusoma.
Profesa, mimi nipo fresh tu.
Haupo sawa, haupo serious.
Nipo sawa.
Uko kama mtu ambaye uko busy sana.
Hamna profesa. Ni kama vile nikuja najidisturb kidogo ila
Ila tumesemaje ku nani DRC ilipata uhuru wake mwaka
200.
Wanafunzi wa Kongo ndo wao sasa. 200 mimi nimeongea humu mwaka 200 mimi humu ndani. Mwaka 1200 mimi nimeongea humu. 200 nimeongea humu, 200 mimi. Mwatisha sana. Kaka. Kaa kitako tu. Yaani uko humu kuja kusoma hapo. Ndio umekuja akili zako kutumia pombe, sijui sigara za kulevya, bado ndio usiseme.
Samahani
Sana sana. Sorry. Kuna kikao cha dharura ambao kimealikwa huko ofisini, kimealikwa huko ofisini. So nakuja. Ni jambo la kusikitisha sana kwamba wewe chief ndio wa kwanza kukua na umeme mwingine ambao unafikiria. Ila naomba taratibu uziweke kama kawa. Fujo likatokea ni kwako, nitakuja nikakupatia adhabu. Sasa fungeni kimya huko ndani.
Je, wewe.
Amekuwa ni alimtaja kama vile alianzia kwa tatizo Lumumba, akapita vile kwa Joseph Kabila, Kasavubu vile, yani kwa Chilombo yeye mwenyewe.
Alafu kwa sasa nani ndio mtawala?
Kama na kumbukumbu aliongea Tshisekedi ndio mtawala kwa sasa.
Yaani unafahamu kuna Tshisekedi wawili, mtoto na mkuu.
Je, mimi nina swali kwako. Hivi mbona unasema ni hisia?
Hisia.
Una fikra gani?
Hisia ninazo zile ni za kawaida.
Sema mambo ambayo yanakuhusu wewe usipate mwalimu. Yako nyumbani kwenu.
I'm sorry bwana. Yaani msiingie mambo mengine. Yaani ni yake tu binafsi. Itakiwa muingilie. Kila mtu akakuja huku mwenyewe.
Shinoke. Wewe unajua unamtetea Jay sana. Mambo yake yakiharibika, wewe ndio utakamata.
I'm sorry. Yaani wewe unashuhudia uongo kwa nini?
Mniangalie, mtazame kwa ukimya jamani.
Yeah,
Alikuja hivi. Kama wanafunzi. Hapa amekuja hivi, akaweka keki yake hapa. Kwa wiki iliyopita tulishuhudia nini? Wewe hapa. Tulia. Amesema hivi, hivi wewe Jay, una nini? Una fikra gani wewe? Una fikra gani?
Lakini kama naona unataka kuongelea mambo yao kidogo.
Hivi ndo alisema Siara. Alisema nini mwalimu?
Samahani sana.
Hapo tunaanzia kwa darasa. Mimi hapo naonesha darasa.
Chunga kwanza. Kama unataka kuuliza masiara mwe ndani, yani mshike adhabu.
Haya, asante. Asante.
Yep.
Ah, ah.
Yeah, baba.
Classic music. Classic music. Classic.
Iyo, iyo, iyo.
Ulivyojidabika oh mama, yani wewe ndio mauma. Nitambele wa kushangae, I'm proud of you my woman. Misiogopi, kwani yeye ndiye wa moyo pambio. Na kiombe na mkia wa fagio, oh, oh, fagio, eh, eh, fagio, oh, oh, eh, eh, eh.
You make your man wah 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 wah. Woman, why you do me la la like that? You make me sing na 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 na. She got that beauty kampa mama. Mapenzi yanaweza kuchipua jangwani, mapenzi yadanganyi, usifanye utani. Shikwa na polisi utafungwa ukae ndani. Yakikushika mapenzi mambo hadharani, kubebe mgongoni kuzungushe mtani, au fungue moyo ndani uone thamani. No game, game over, nimesarenda. Sina sera, sina agenda, sina pa kwenda. Mtu ukipenda danger, naweza kusaga chuma kwa brenda.
Ulivyojidabika oh mama, yani wewe ndio mauma. Nitambele wa kushangae, I'm proud of you my woman. Misiogopi, kwani yeye ndiye wa moyo pambio. Na kiombe na mkia wa fagio, oh, fagio, eh, eh, fagio, oh, oh, eh, eh, eh. You too much sweet. Unapotabasamu unishiham, my lemon, my sugar, sugar, tam tam. I'm proud of you my woman. Misiogopi leo, nawe ndo nyota ya kamchezo, ni gharama kuna cha dezo dezo. Mwambie kwangu shatulia bila kiungulea.
Anachotaka nakata pochi namnunulia, namwaga manoti na hudumia, hahitaji tochi namulikia, kashavua upweke vua koti namkumbatia. I need you by my side, need you in my life.
Need you in my life.
Girl, I wanna marry you, can you be my wife? Sikumwagii sera za kuja kukuraghai, me I tell you no lie, walai mama mdai. Nanipandisha mizuka, zuka, naruka ruka matuta, tuta, sifa nyingi za kukupa, nakupa, mwendo kama umejisusa, unajitupa.
Nakupa mwendo kama unajisusa unajitupa.
Funga kazi namba moja, top top.
Mwige mfano Fidelina, kwani ni mwanafunzi ambaye iko na tabia zilizo sawa. Unaweza kukamwiga yeye, wewe mtazame huyo. Iko na roho mbaya huo ulozi, hata huwezi kosa kuwa mlozi huyo. Ndio kushangaza sana.
Profesa, tabia nzuri.
Fidelina iko sawa.
Wale ni walikuwa wakisumbua, sio sisi.
Yaani sauti zote. Alafu adhabu ya mwisho kwa darasa lote. Kwa wale and you kwa umoja wa ujumla nyote humo ndani, adhabu yenu hamuna la kupingamizi humo.
Kwa wale Profesa
Yaani nyote humo ndani adhabu ambayo na tunawaandalia kama vile katiba ya shule hii inasema, kwa fujo, kwa nyinyi kuanza nyinyi ambao mko huko, adhabu yenu ni mwende ofisini, chumba ambapo tunaweka vyuma vya kazi, nenda mkachukua jembe na mshuke mahali huko nyuma, mlime mahali pote ambapo kuna pori. Hamuna la samani, ni kwa ujumla. Wena ule ambaye hatafanya application hiyo Fidelina, kwani yeye nimemkuta iko sawa, hiyo ni kwenu. Sasa kwenu two boy and one girl, kwenu adhabu yenu ni kurudi nyumbani muda huu, nende mkatwae wazazi wenu. Hamuna la samani, yaani kitu mmefanya na kusudi tu, mmefanya na kusudi tu. No, mwende nyumbani, chukueni vitu vyenu mkarudi nyumbani. Vitu vyenu viko wapi? Nendeni nyumbani kwenu. Mbona mcheka nani nyinyi wajinga nyinyi? Nendeni mkachukue vyombo vya kazi kwenye ofisi, pasipo upingamizi na wasubiria hapo nje.
Sijui umetokea wapi kufika kwenye mji na jina lako nani?
Mimi katokea hapo kwenye kata la Yuda. Kwa majina mimi ndo Fidelina.
Wewe ndo Fidelina?
Ndio.
Okay, asante. Jina nzuri jinsi ilivyo. Mimi kwa majina naitwa Jay. Mzaliwa wa hapa hapa tu. Hata kama mgeni, si kusema uisi upweke hapa. Si tupo huku na tunakupokea kama mgeni vile. Kitu kingine nataka nikueleze. Ulivyopita pale nje, yani urembo wako umenistusha sana na unasababisha nije hapa. Nataka kumaanisha kwamba nimekupenda.
Hivi kijana, ni swali. Wewe ulikuja hapa kwa ajili ya kusoma ama ulikuja kwa ajili ya mapenzi?
Hilo najua sikuja hapa kwa ajili ya mapenzi, lakini nilikuja hapa kwa ajili ya kusoma.
Alafu
Ila kuna kitu kimoja nataka nikueleze. Kuna wale ambao walianza uhusiano wao wa mapenzi wakati yuko shuleni. Ila wakafika mwisho wakafunga harusi.
sikiza kaka, nikwambie. Pasina kujipondea muda kwangu, ibidi uwe kamata hilo lililo kati ya mkono wako. Nenda kasome. Mimi gisi unavyoniona hapa, nilikuja kwa ajili ya kusoma na sikuja kwa ajili ya mapenzi. Na haitatokea hata siku moja mimi rafiki yenu kwa mapenzi. Hilo sahau kabisa.
Najua. Na mimi gisi nilivyo hapo, mapenzi yangu kwako ni kama shamba. Mimi ni jembe, wewe ni mpini. Wewe ni kama mti wa matunda ambao kila mtu akitazama waga anakuwa na hamu ya kula. Lakini wewe nakupenda sana. Naam. Kitu kingine nataka nikueleze, sijui umesimamia wapi kuhusu ya mambo tumeyaongea hapa.
Mimi kaka, mimi nimekwambia hivi, haitatokea hata siku moja mimi kurafiki nawe kwa mapenzi. Hilo sahau kabisa.
Kaa ukijua kwamba nakupenda. Hata kama kutotokea siku moja, lakini kaa ukijua kwamba nakupenda mimi.
Yaani kaka, profesa ameninyima pointi yangu moja hapa. Nimepata sifuri kweli? Sifuri.
Unajua kijana, yani sisi sote tunafanya utafiti wa mademu. Eh? Yaani tumependa mapenzi sana. Ila sisi sote tulikuwa tukitafuta pamoja, ila kwako wewe yani umeendelea sana, yani umetia vitu viwili kwa nafasi moja.
Kama vitu gani? Yaani mimi mwenyewe nipo sawa, nafanya vizuri lakini waga napata sifuri.
Kijana, yani hujui kwamba kuchanganya mapenzi na shule, hujui kwamba hapo utaweza kufeli kweli?
Okay, ya nakujua tangu zamani. Waga nakujua. Yaani kisi ilivyo pale nakuja kunishauri lakini naona kuna kitu navizia.
Kaka yangu, sio hivyo. Yaani mimi hapa ni kama nakusaidia. Unajua wewe zamani ulikuwa ukiweza sana, unafaulu sana kuniliko. Na mimi nakuahidi hivi, yani kijana wangu, yani huyo Fidelina hatuwezi tukamshinda kijana. Alafu ngoje tupate yani likizo, hapo ndo sasa tutaanza, yani nitaandamana na wewe ili tuende huku tumtongoze.
Ya, asante.
Sikia kijana. Mimi unajua shule ya maisha, mimi najielekeza nyumbani.
Okay, asante.
Muda mwingine bwana.
Okay.
Yaani wakati mimi mwenyewe kabisa nampenda mtu lakini mtu kama Shinoki aje hivi? Najua. Waga wakati tulikuwa tukitafuta naye mademu, yaani yeye mwenyewe alikuwa akinipondea waga nikiwatafuta wawili yeye anakuja kumchukua mmoja hata anachukua wote. Na kwa sasa ameniona jinsi gani mimi nampenda Fidelina. Na kitu kingine anataka kwenda hapo ili yeye amtongoze mimi nitoke bure. No, sitokubali. Ina maana nifuatilie kitu ambacho ninachotaka. Yeah.
Asante.
Na ndio maana mimi mwenyewe kabisa nimeona ni bora nije hapa kwa ajili ya kuna jambo moja mimi nataka nikueleze. Unajua tumetoka shuleni lakini mimi nimeona ni bora nije hapa. Sijui nimeona unamwona yule msichana mgeni yule
Best. Fidelina.
Ya Fidelina. Tangu afike mle ndani mimi nimefikia kiwango cha kumpenda.
Umempenda?
Ya, nimempenda sana.
Sikiliza kwanza nikwambie. Hivi ulikuja hapa kusoma ama?
Najua nilikuja kusoma lakini wala mapenzi yananileta.
Hivi ukifuatana na viwili utaweza kweli?
Ya.
Aya.
Na ukiaweza vizuri kabisa yatelekeza kuna kazawadi.
Zawadi.
Ya.
Hapo usiwe na hofu.
Okay. Na ni bora nirudi nyumbani.
Aya.
Okay, asante.
Yaani mimi nina hasira sana.
Pia na mimi nina hasira sana tena sana. Yule Fidelina nitamtifua.
Hata na mimi ni hasira. Hata mimi na mimi na hasira. Yaani wanampendelea Fidelina shuleni kweli? Hata wavulana wote.
Inawezekana ameanza kupita na hao maprofesa.
Hata mimi nawaza haya ni kweli.
Inawezekana.
Ni kweli kabisa. Yule Fidelina hana cha urembo.
Lakini
Mimi nampita, nina kila kitu. Sasa yule Fidelina anatushindia nini?
Hata mimi mrembo kumliko, angalia sehemu za.
Hata lakini mimi nina wazo.
Akajifanya fanya, yeye anajikuta
Hebu nisikilize
Wazo gani dada?
mrembo katika
kwanza.
Wazo gani?
Sasa tumtafute tumpige.
Ah, hilo ndo wazo.
Yaani tumpige kabisa.
Haya.
Alafu inatubidi tupangilie muda wa kufikia hapo. Mimi najua nyumbani kwao. Nitawabeba mpaka nyumbani kwao tumchifue.
Nyumbani kwao. Hauchukua mjomba wake
Hebu nini?
Nilikuwa nikiwasikia kabisa. Nilikuwa nikiwasikia eti mnasema, "Hey, Fidelina, Fidelina si mrembo." Nani akawaarifu hivyo?
Si mrembo. Yule Fidelina
Sasa ngoja niwaambie hivi.